Habari za leo, naitwa Bupe Berrums, mdau wa malezi. Leo tunaendelea na mazungumzo yetu mbalimbali kuhusu malezi ya watoto. Sisi kama wazazi na walezi, niombe tu tujitahidi kuwafundisha watoto wetu wajue kwamba sio muda wote kila mtu ataweza kukubaliana au kuyapokea mawazo ambayo atakuwa anayatoa. Hivyo tuwafundishe watoto wetu au tuwaandae wajue kwamba wanapokuwa wanajadiliana na watu, wanapokuwa wanazungumza na watu, sio wakati wote kila mtu atawaelewa, kila mtu atakubali kile ambacho wanasema. Hivyo wajifunze kutokukubaliana, wajifunze mawazo yao kutokueleweka au kupokelewa na watu wengine. Wajifunze tu kwamba hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha na wasichukulie chochote kile kibinafsi mpaka labda waanze kujiona labda wenyewe hawafai au ni wajinga au waone wale watu wengine kama wana matatizo au nini. No, ni kawaida kwenye haya maisha kwamba hatuwezi tu tukawa hivi tunaelewana, yani tunakubaliana kwenye kila kitu, hapana. Kwa hiyo na sisi tuwafundishe watoto wetu sisi wenyewe kwenye maisha yetu ya kawaida, jinsi ambavyo tunaishi nao. Asiwe tu ni yule mtoto ambaye eti akisema anataka hiki unafanya, akileta wazo hili unakubali. No, lazima tujifunze kwa challenge ili ajue kwamba yani mambo sio mepesi kiasi hicho, kwamba sio kila muda kitu kitaenda kama vile ambavyo anataka. Aelewe ni maisha ya kawaida, yani ndio maisha. Kwa tuwafundishe sisi wenyewe kwa jinsi ambavyo tunaishi nao, kwa jinsi ambavyo tunazungumza nao, kwa jinsi ambavyo tunajadiliana nao. Na kwa kusema hivyo namaanisha tuwe na muda sasa wa kuwa nao, kuzungumza nao, kujadiliana nao. Mpe hiyo nafasi ya kumfundisha, mruhusu ajifunze kwako wewe mwenyewe, kwamba usimuone tu kama mtoto, lakini ni mtoto ambaye ni binadamu ambaye anahitaji kujifunza vitu mbalimbali ambavyo ni wewe mzazi au mlezi unayo nafasi kubwa ya kumsaidia. Kwa tujitahidi sana hilo eneo ambapo tunaona hata watu wazima ni unakuta wapo wengi ambao wanapata tabu kwamba pale ambapo unakuwa nimetofautiana mawazo au sioni kitu jinsi ambavyo wewe unaona, unakuwa unafikiri labda nakuchukia, sikupendi au labda namchukia mtu fulani. Hapana, tujue tu ni kawaida kwa sababu watu tuna mitazamo tofauti. Kwa tuwasaidie watoto wetu waelewe hilo, itawasaidia sana kwenye maisha yao hata na hata jinsi ya kuhusiana na watu mbalimbali wanapoendelea na maisha yao. Asanteni sana.